Gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole naona ameshindwa kuvumilia baada ya Tanasha Donna Oketch kuonesha kiwango chake katika swala zima la kukata kiuno. Unajua Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba oh, Tanasha kitandani ni mvivu, ajui kukata kiuno, sijui kiuno kigumu, kitandani sijui ni gogo, sijui nini.
Kitandani ni gogo.
Lakini Tanasha sasa hivi anaonekana kuonesha kiwango chake cha kiuno, watu wengi wanastaajabu.
Lakini kuna mtu amesema kwamba kitandani ni tofauti na live.
Lakini sasa hati ya live inaweza ikatuaminisha kwamba kitandani pakuwa ni noma,
Kwamba unacheza ukiwa peke yako na unacheza na mtu, vitu tofauti ndugu yangu. Kwenda Juma Lokole ipo sahihi kwamba kitandani na chabo ndugu yangu, watu wamebobea chabo.
Alijuaje?
Ushakuta shatoboa hata nyumba ya Mondi pale, waga yeye anajua kwamba nikifika sehemu nikisukuma hivi kinatoa kile kiudongo, naangalia nikimaliza narudishia, maisha yanaendelea. Na Mondi hajui kinachoendelea. Na Mondi hajui kama mimi waga napiga chabo na nishaga toboa kwenye chumba chake, mimi nafika nishatoboa na pisipisi, waga nikichungulia, nikimaliza naziba naondoka zangu. Au kesho narudi kabisa ngoja narekebisha mwenyewe fresh.
Watu wa chabo hao.
Watu wa chabo, wataalamu, mtu anatembea na stuli kabisa.
Kwa sababu Juma Lokole alijuaje?
Vitu vya ndani, vitu vya siri, vitu vya ndani kabisa, ni vya kitandani, kwamba labda kama Mondi akawa anapiga nayo story anaambia bana soja, mwanamke katika wanawake mwisho kutana nao mimi bana, huyu mwanamke kidogo anaweza kuwa ndo wa mwisho au wa pili kutoka mwisho. Labda akawa anaambia hivyo ndo na wenyewe wanapata nguvu za kuja kutuambia sisi raia kwamba kitandani ni gogo.
Lakini Tanasha Donna Oketch ana kwa hiki tu kidogo ambacho amekifanya basi kinatuaminisha kwamba kiuno chake ni kilaini Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi. Of course.
Wengine wanasema eti baada ya vichambo vya Tanzania
Alijitahidi kufanya mazoezi.
Sasa Juma Lokole bwana amempost hapo Tanasha akiwa amekata kiuno kama ambavyo unamuona hapo. Alafu Juma Lokole akaja akaandika kwamba Yondo sister aliyechangamka.
Yondo sister aliyechangamka. Jamani, kwa maana yake Yondo sister, kama maana yake ukiambiwa yani wewe ni mtu fulani aliyechangamka, maana yake yule mtu umemzidi, si ndio hivyo?
Yeah.
Yani maana yake yani wewe ni Yondo sister aliyechangamka, au ni Diamond aliyechangamka, maana yake Diamond umemzidi. Okay, kwa hiyo Yondo sister kwa Tanasha sasa hivi hafiki.
Hivi wakina Yondo sister si wale ndo wazee wa viuno?
Fundi, mafundi hao ndo wasisi wa muziki. Yaani ndo kwa wakongwe. Kwa madada masuperstar wa kitambo sana miaka hiyo, si shatangulia mbele za haki hao. Kwa maana yake hao walikuwa ndo kitambo sana hao. Wakina Yondo sister.
Aisha fariki?
Wa kitambo sana, miaka mingi sana hao.
Sasa sijui bwana, mimi najua tu jina la Yondo Sister kwamba ni legend.
Wasanii wetu wa zamani sana wale walikuwa ni hatari.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mnaosema uno gumu, nia ya kwenu yakoje? Mbona naona kacheza fresh tu jamani.
Yuko vizuri.
Huyu anasema kwamba wivu tu na hata wenyewe hawawezi cheza. Kwa sababu kwamba sema wewe, mimi sielewi. Kwa sababu kwamba posti lako basi tuone. Mbwa kweli wewe. Kwa sababu kwamba wanasema mwenye kwamba mwenye viteki ndo vyao hata kunyonga robo ya hapo hawawezi. Ila midomo mirefu kama chupa, kwa baira midomo mirefu kama chupa. Na Tanasha ananyonga kisawasawa wala hatumii nguvu nyingi.
Yeah. Sasa wenye vitekino ndo nani?
Kwamba wenye vitekino vyao hata hawajui kunyonga, hawawezi kunyonga hata robo ya hapo.
Ndio vitekino ndo vinini?
Si vitekino visimu labda.
Akajua hata viwowo labda hata vinaitwa vitekino siku hizi.
Kwa sababu kwamba tena anajua haswa Tanasha Donna wangu. Kwa sababu kwamba dada kachachuka kama nunu vanira wa Wema.
Kama nunu vanila wa Wema kachachuka, mtoto kachachuka.
Ya sawa kwamba tangu ambiwe uno gumu hii sasa hivi anafanya kazi ya kutuprove wrong.
Kwamba mkwaga mmekosea, mliangalia vibaya. Yesu alikuwa anajisikia vibaya, sikuwa muda ulikuwa ni off, asi muda upo on, kwa inabidi nionyeshe uwezo.
Huyo anasema kwamba uno gumu kaa jamani. Ya sawa kwamba watu mna wivu, huo ni wivu tu. Huyo anasema kwamba toa lako tuone basi. Kwa sababu kwamba wivu unakusumbua wewe. Kwa sababu kwamba leta lako tuone. She is the best bwana. Kwa sababu kwamba sababu ya kuachwa ni uno lake gumu kweli kweli. Juma Lokole umemzidi huyu kwa mauno.
Juma Lokole fundi
Kwamba eti sababu ya kuachwa Uno lake ni gumu.
kwa sababu ya uno. Kwa
Alafu akasema Juma Lokole huyu mbona unamkalisha kwa mauno?
Mbali sana. Juma Lokole si unajua mtaalamu. Juma Lokole yuko vizuri sana, mimi namkubali mwamba.
Huyu hapa anasema kwamba hebu tuone wewe kiuno chako, wivu tu. Kwa sababu kwamba hebu kajambe ulale huko. Kwa sababu kwamba kaachwa na nani? Kuna tofauti kati ya kuachwa na kati ya kuacha na kuachwa. See your life. Kwa sababu kwamba yeye ndo aliacha Diamond mwana.
Na sio Tanasha kumwacha Mondi.
Yeye ndo aliacha.
Aliacha ndio hivyo, na sio Diamond kumwacha Tanasha.
Tanasha. Kwa hiyo maana yake Tanasha ndo kali move on.
Move on, yes. Aliamua yeye kubeba mizigo yake na kuondoka. Japokuwa Mondi alikuwa haja ndio kusema kwamba lose interest, lakini bado alikuwa hajamwambia pepea.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba she does everything Diamond to not, kwamba anafanya vitu vingi sana ili mradi tu Diamond aweze kuona. Au sio?
Aone kwamba
kwa hiyo vitu vyote anafanya ili Diamond aone.
Jamani, yule msanii anafanya mazoezi, alafu jana ilikuwa mambo ya weekend. Weekend ina vitu tofauti tofauti, mtu anaenda kupati na marafiki zake, anaenda kufanyaje, anapata burudani. Kwa hiyo anatokea kucheza muziki kama huo. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya mtu fulani.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba na kukatika kote huko lakini bado kaachwa. Jamani.
Tuna mambo. Kwamba wengine wanasema hivi, wanachoka wanasema hivi Tanasha aliimbiwa paka na nyimbo lakini aliachwa. Mama kasema mwali umepata nitulie Simba. Lakini aliachwa. Watu wana mambo.
Huyu hapa sawa kwamba ila Juma una dhambi sana. Tangu ulipomwambia huyu dada ajui mambo amekuwa anajitutumua kweli kweli. Naona sasa hivi si haba, kiuno kinaenda bwana.
Yuko vizuri. Toka mechano na wabongo. Sio Juma Lokole tu, wabongo. Maana unajua bwana hata kipindi Juma Lokole anasema watu hawakuamini kwa sababu zilikuwa ni siri za ndani kwamba kitandani si yuko hivi na hivi na hivi, lakini alipokuja Bongo akaonekana anacheza na Mondi ndio ilikuwa story kubwa sana. Kwa hiyo alizipata hizo kwa sababu kila mtu alikuwa kwenye page anasema Tanasha hajui kucheza, Tanasha. Kwa maana yake ilimpata akasema acha kidogo nifanye mazoezi au nje nionyeshe kwamba mimi najua kucheza, basi tu sikuwa kwenye mudi.
Huyu hapa akaja akasema jamani, namuonea mpaka huruma. Kwa sababu kwamba kesho Chuchunge lazima amjibu, ataenda makeup nguo mpya, atakatika, yani atakatika. Alikuwa tu kwamba alikuwa hamjui huyo.
Kwa maana yake
ataenda makeup nguo mpya atakatika, yani atakatika.
Hamisa sasa ndio. Haya.
Huyu anasema kwamba tena anasema ti bado sana, kiuno kinahitaji grease, anatumia nguvu nyingi sana. Raha ya kiuno kiteleze chenyewe, sio mpaka mishipa ikutoke.
Watu wanasema kwamba anacheza kama vile hizo nguvu anazotumia kama vile analima. Kwa hiyo inabidi asitumie nguvu nyingi sana, mdogo mdogo tu. Jamani mwache mtoto wa watu bana. Tanzania gamchoki jamani kuandama watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.